Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Sports? Langu jina ni Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Idrisa ambaye anahakikisha kwamba picha inakuwa ngavu kweli kweli. Na mkulia kwangu ni mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club Mnyama Mnyamani, shabiki kindakindaki lialia na mwanachama wa timu ya Simba ambaye anahakikisha kwamba Simba ife ipone basi yeye yupo naye. Hapa tupo kubwa zaidi kuzungumza mwenendo mzima wa timu ya Simba Sports Club Mnyama kwa mwenendo mzima ambao umetokea ndani ya wiki iliyopita ambapo Simba ameibuka ushindi ugenini. Kwanza kabisa mwenyekiti, hongereni kwa hilo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ugenini, tunashukuru.
Nadhani kwamba ni moja kati ya sifa kubwa ambayo Tanzania imejisikia raha kuona timu ambayo imetokea nchi yake imefanya vizuri kimataifa na imeshinda ugenini.
Sifa pande mbili. Kwanza sifa kwa nchi, lakini sifa vile vile kwa wachezaji wetu wa sasa hivi ambao walikuwepo chini ya kocha wetu Mwalimu Fadlu Davids kuifunga timu kutoka Tunisia mechi mbili nje na ndani, ile rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na timu yoyote. Nadhani sisi na ndo timu ya kwanza. Na unapozungumzia Tunisia unazungumzia nchi ya mpira. Nusu ya Tunisia, yani robo ya Tunisia, ukitembea kidogo yani unaenda kuingia Ulaya. Sasa unapomfunga mtu ambaye yuko Ulaya ndogo, alafu mechi zote mbili nje na ndani, kuna furaha yake ambayo unaipata. Kwa hiyo ni wapongeza wachezaji pamoja na benchi letu la ufundi.
Yes, Simba tumeiona ikifanya vizuri kimataifa, pengine umepata somo kwamba kumbe hata kama walipofungwa kwa Mkapa ilikuwa ni sahihi kabisa, sio kwamba labda pengine Simba ilibebwa. Walidhani kwamba pengine Watanzania tulibebwa na ndio maana wakaanzisha fujo. Kwa hiyo pengine ushindi ule imewapa somo wao.
Wale walianzisha vurugu kutokana na dakika walizofungwa lile goli. Lakini sio kama tulibebwa, hapana. Lakini unapokuwa unafanya hata mazoezi, kuna wakati mwili wako ukishachemka, kuna vitu unavifanya ambavyo hata hukutegemea kuvifanya. Nadhani wenyewe baadaye walikuja kujutia hilo, kwa sababu dakika anayeamua dakika ni mwamuzi. Dakika za mpira ni 90. Kwenye 90 ukipoteza muda zinazoongezwa zinafidia 90. Haziwezi kuwa 97 au dakika 100, lakini zile zile 90. Lakini wewe inategemea ulipoteza dakika ngapi? Ulipoteza 10, mwalimu nini refa ataweka 10. Ulipoteza 3, refa ataweka 3. Ukupoteza refa angalau kidogo ataweka dakika 1. Kwa hiyo wale walipoteza muda walitegemea kila muda wanapopoteza mwalimu labda kocha na nini refa anaacha, lakini refa alikuwa anasimamisha. Mwisho wa siku dakika zake refa zilipomalizika, wewe mwenyewe umeona amemaliza mpira, na dakika zile zile ndo Lunyas alienda kumalizia. Huwezi kumchezea Simba alafu baadaye ukasema Simba kashatoweka katika kichaka ukaacha mlango wazi. Simba unapomchezea lazima uhakikishe kwamba kweli kashaondoka, lakini kayayuka tu hivi alafu useme eti Simba huyu kashaondoka, anakuwa bado hajaondoka. Ukifungua mlango na kujeruhi, ndo tu tulichowafanya wale mabwana. Walichezea Simba macharubu, wakajua mnyama kaondoka, kumbe mnyama kajificha kwenye nyasi zile zilizokauka, wamefungua mlango, tumeenda kuwamaliza.
Umemsikia mtani wako baada ya ushindi? Mtani baada ya ushindi umemsikia?
Wao sipendi kuwazungumzia sana kwa sababu hawana jipya kwenye mashindano. Wana porojo nyingi kuliko vitendo. Targeti za mashindano ya kimataifa kwa vilabu vyote vikubwa lazima vipate matokeo nyumbani kwake.
Mchezaji wao yule baada ya kufunga goli lile la kusawazisha hadi thamani wamempandisha bwana.
Wao ndo kawaida yao kupandisha thamani vitu ambavyo havipo. Walizungumza kwamba katakiwa na Wydad. Wydad anapotaka mchezaji hauna uwezo wa kumzuia, huwezi. Ila wanatengeneza porojo na propaganda. Hamna timu za ukanda huu wa CECAFA au eti timu ya Kiarabu ambayo inajiweza ije ikose mchezaji. Hakuna, kwa sababu hata hao viongozi wanaongoza hivi vilabu wanajua thamani ya mchezaji, wanajua thamani ya klabu. Mchezaji anapotakiwa na vilabu vikubwa hata duniani tumeona wachezaji wakubwa wameuzwa, wakina Cristiano Ronaldo, tumemwona Messi kauzwa. Hivi Messi utamfananisha na mchezaji gani au Cristiano Ronaldo? Lakini watu wamefika bei, watu wameenda wamewanunua. Sasa ukiona mtu anajizungumzia yeye kwamba mchezaji anatakiwa na klabu fulani, wakati ule mchezaji ile klabu hatujaona official wala watu wao kusema wakimtaka, Hizo ni propaganda za kuwaliwaza na kuwadumaza wale wanaowaongoza, kwa sababu na wao vichwa vyao vimekuwa vigumu. Simba huwezi kumuongopea mwana Simba yoyote kwamba kuna mchezaji wetu anatakiwa na Real Madrid alafu mwana Simba akaja kuamini. Lakini tunasema vilabu vinapohitaji mchezaji anakuja kwetu. Tumeona Moise Katumbi kataka Mbwana Samatta, tumekaa naye mezani, tumemuuzia. Mwisho wa siku Samatta kawa lulu iliyokuwa kubwa. Tumemwona Pape Ousmane Sakho katakiwa na klabu moja Ufaransa, kweli kaenda Ufaransa kashindwa, sasa hivi yuko Raja. Kuna vitu vinakuwa viko wazi, lakini nyuma mwiko wanapewa propaganda nyingi kuliko vitendo. Sasa unamzungumzia mtu kama Mzize kafunga magoli, useme watu wanamtaka kwa bilioni 20, kwa uwezo gani labda alokuwa nao kwa kumfunga TP Mazembe?
Goli moja lile la kusawazisha.
Sijui, lakini kwa sababu na ndio upeo wao na ndio akili zao, mimi siwezi kuwazuia. Lakini katika hali ya kawaida Mzize uwezo wa kucheza hivyo vilabu wana. Na tunaona mechi tough anafeli.
Sawa. Bwana, turudi kwa upande mwingine. Kumbe wana wasemaji wa timu zote Tanzania wana group lao, kumbe wana umoja wale. Umelijua, umelisikia hilo?
Hapana, sijalisikia hilo, lakini inawezekana kwa sababu wote wako kazini na kila mtu anatengeneza mazingira yake ya kazi. Kuna kuzungumza ukiwa unatetea jambo lako, alafu kuna kuzungumza baada ya kazi ya maisha yako binafsi. Kwa hiyo inawezekana wakawa wanachalulana, lakini baadaye wanakaa pamoja watengeneza mikakati ya maisha. Sijawahi kulisikia, lakini kama wamefanya hivyo na nawapongeza kwa sababu kuna maisha baada ya usemaji.
Amezungumza Ally Kamwe kwamba wapo kwenye group la wasemaji wa timu zote Tanzania, wapo kwenye group lao wanajadili mambo mbalimbali.
Inawezekana sababu hata sisi mashabiki kuna chuki za mpira afu kuna furaha baada ya mpira. Kwa hiyo ikifikia kwenye mpira dakika 90 umwombee mwenzio, lakini kuna maisha tunasaidiana bwana. Mtu wa nyuma mwiko ananipa mipango, mimi nampa mipango mtu wa nyuma mwiko, maisha ili yaendelee tuweze kupata riziki, kwa sababu baada ya mpira lakini kuna maisha mengine ambayo kila mtu ana familia yake na ana majukumu yake mengine ambayo anayafanya.
Yes, bwana, turudi sasa kwenye mchezo wenyewe. Simba Sports Club mnyama atakuwa ugenini kumenyana dhidi ya Bravos ambao wamepoteza mchezo wao dhidi ya CS Constantine. Nao pia wanahitaji alama 9 muhimu, na Simba ana alama 9, Constantine nao ana alama 9. Kwa hiyo tafsiri yake Bravos akimfunga Simba anakuwa na alama 9. Kwa hiyo kibarua kinakuwa kizito. Last sasa Simba lazima apate alama 1 ama apate alama 3. Namna ambavyo unaiona Simba hii timu yako kwa namna ambavyo imecheza mechi ya ugenini ya mwisho, unadhani itambulia hata alama 1 ama pointi 3?
Kundi letu bado haliko sawa. Limekaa tenge wanasema, haliko sawa kwa sababu Bravo ana pointi 6 lakini ana michezo miwili. Ana uwezo akishinda michezo miwili akafikisha pointi 12. Simba tuna pointi 9, tuna michezo miwili. Tukishinda michezo miwili tunaweza kufikisha 15. Kwa hiyo mimi niseme tu, niwaambie wana Simba wenzangu, mashabiki na wanachama, kila mwana Simba katika mechi yetu ya Bravo ndio iwe fainali yetu. Mechi dhidi ya CX, nani, dhidi ya Constantine iwe kama mechi yetu ya kwenda kwenye picnic. Yaani tutakapomaliza Bravo, ina maana mechi yetu dhidi ya Constantine itakuwa mechi ya kukamilisha ratiba. Kwa hiyo mechi ya Bravo lazima tupambane pasavyo. Bravo ni wazuri, tusiseme kwamba ni wabaya. Mtu yoyote ambaye kaingia katika mashindano yale, kafika mpaka makundi, huyo ni bora. Na alikotokea kwenye nchi yake kuna kitu kakifanya, ndio maana akapata nafasi. Kwa hiyo tunawaheshimu Bravo, lakini heshima yao na sisi vile vile heshima yetu ni kubwa zaidi yao. Lakini hatuwezi kuwa na heshima tu ya maneno kama wenzetu wanavyojitamba kwa maneno wakati hawana uwezo. Mimi niseme tu wachezaji watambue umuhimu wa hii mechi. Benchi la ufundi ikiongozwa na mwalimu wetu Fadlu Davids na kakaangu Selemani Abdalla Matola anajua falsafa zetu wana Simba tunachohitaji ni nini. Wakae na wachezaji wetu chini, watafakari, wajue tunapataje matokeo. Basi inshallah tukishinda mechi ile, mechi zingine mechi ya mwisho iliyobaki tutakuja kupata matokeo nyumbani tuweze kuongoza kundi, sababu kwenye kundi lile ukiangalia mkubwa senior kwenye lile kundi wa nani ni Simba peke yake. Kwa hiyo kwa ukubwa wetu, ili tujulikane kama wakubwa tulikuwa kwenye kundi lile, lazima tuongoze.
Yes, bwana, sasa tuangazie sasa, umewaambia nini mashabiki wale ambao walikuwa wanambeza Ahoua? Oh, Ahoua ana udambu mara Ahoua mara kitu gani, lakini anaendelea kuwapa kitu Simba Sports.
Siwalaumu kwa sababu ndo upeo wao.
Kama ule upeo wa nyuma mwiko wanaoambizana kwamba pointi 1 nyingi kuliko pointi 6, pointi 4 nyingi kuliko pointi 9. Kwa hiyo huo ni upeo wao, huwezi kumkataza mtu kusema, acha waseme, lakini mimi naheshimu falsafa za watu. Mwalimu wa Simba Sports Club Fadlu Davids kaaminiwa, ndio maana akapewa mkataba wa kufundisha klabu kubwa kama Simba. Tumwachie majukumu yake. Mwalimu Fadlu Davids anapompa nafasi Charles Ahoua dakika 90, ana kitu anakiona. Mwalimu ndo anaishi na Charles Ahoua kwenye mazoezi, mwalimu ndo anaishi na Charles Ahoua kwenye mechi. Yeye ndo anajua mchezaji gani yuko sawa, mchezaji gani yuko sawa kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo anapompa mchezaji kama Charles Ahoua dakika 90 au dakika 85 akacheza, ina maana yule mchezaji ana kitu. Na mimi kwa upeo wangu, watu wengi walikuwa wanambeza, lakini mimi nasimamia misimamo yangu. Charles Ahoua ni mchezaji bora na mwenye kipaji cha kuzaliwa nacho, sio cha kufundishwa kwenye chuo. Mwenye kipaji cha kuzaliwa nacho, na amekulia kwenye tasnia na sehemu za mpira kwenye academy ya klabu kubwa sana kama ASEC Mimosas nadhani. Sasa unapombeza mchezaji kama yule, wewe mtu ambaye haujui maana ya chuo, haujui maana ya kipaji, ila unapenda tu timu yako uende uwanjani uchokula ugali ukaenda kuangalia, hilo mimi siwezi kukataa hayo maoni yako, lakini Charles Ahoua ni mchezaji mkubwa, na niwaambie viongozi wakae naye chini wamuongeze mkataba kabla hujaisha. Anaenda Ulaya.
Anaenda Ulaya sasa huko.
Anaenda bila hata hofu. Anacheza, umri wake bado mdogo, na ni mchezaji ambaye ana tepu za mpira wa watu wa Ulaya wanaocheza, sio mpira wetu wa Kiafrika. Mtu anakimbia bila hata mpangilio, anapiga chenga nyingi, mara akafanya hivi. Anafanya vitu muhimu kwa wakati muhimu, na anafanya kitu maalum kwa wakati maalum, anajua sasa hivi naenda kufanya kitu gani.
Vipi mtani anatoboa? Ni kundi lile.
Sisi Jumapili tunacheza dhidi ya Bravo. Nyuma mwiko Jumapili anacheza na familia ya klabu ya Simba El Hilal Omdurman. Jumapili hiyo hiyo mechi zote. Si saa 1 wao saa 4. Lakini Jumapili si familia
moja, kwa sababu nyinyi ni mashabiki lakini pia ni Watanzania wote.
Umoja wa nchi kwenye timu ya taifa tu. So kwenye nani klabu. Mi si so wanafiki. Ujue kuna vitu vingine watu wanaongea kinafiki. Ili mradi mtu akuone. Wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa, wao hawashiriki chochote. Walikuwa airport wanapokea wachezaji na kuwaelekeza wafanye kitu gani wapate matokeo. Wakati sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa, rais wao huyu ambaye anawaongoza sasa hivi, Engineer Hersi, tuna video zake ambazo anaongea na wachezaji wa Berkane live kwamba njoeni tutawasaidia. Wakati sisi tunashiriki. Kwa hiyo sisi hatulipizi kisasi, ila tunapita walipopita wao. Na sisi hatupokei timu airport, hatumsapoti mchezaji kwa ku video call wala nini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tu Ibenge Jumapili ashinde inshallah, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia Fred Ibenge, atapata matokeo, atakuwa na 13, mtu atabaki na miguu yake ya vistuli pale pale kama yule mtu ambaye kavunjika miguu yote miwili atakaa na miguu yake. Sisi na ndugu yetu Ibenge wale tunaenda hatua ya robo finali.
Ibenge kashafuzu tayari moja kwa moja.
Hajafuzu, anataka aongoze, aoneshe ukubwa wake kwenye kundi lile. Ibenge mkubwa kuliko wote wale.
Lakini kasema kwamba wachezaji wake muhimu wote anakwenda kuwapumzisha.
Hayo maneno ya kuwalegeza watu. Hayo maneno ya kuwalegeza watu. Lakini Ibenge atapanga kikosi chake full squad na wasitegemee mteremko. Kawalegeza. Ibenge mwalimu wa mpira anaelewa. Anajua hawa watu wana maneno sana. Kwa hiyo ngoja niwaambie kwamba nitaweka watu wote nje. Sasa waache waende kichwa kichwa, wajue kama watu wote wataenda kukaa nje. Hapo kitakachowakuta tu wataona.
Naambiwa Ibenge na Simba ni damu damu.
Familia ya Simba, ndio maana hata kwenye mkutano wetu alikuja. Familia yetu. Hamna mtu wa nyuma mwiko atakuja mkutano wa klabu ya Simba
bwana. Kwa hiyo hawezi kukubali Ibenge afungwe na Yanga.
Familia yetu. Sudani.
Mauritania anaenda.
Sudani.
Yes.
El Merreikh Yanga. El Hilal Omdurman Simba. Kongo TP Yanga Club Mazembe Simba. Vita Club Yanga.
Kwa hiyo kumbe Mazembe juzi wamefungwa na Simba pia.
Tumefungwa familia yetu na tumesikitika, ndugu zetu wamefungwa. Huo ndio ukweli. Lazima tuseme wamewafunga ndugu zetu kama sisi wanapokuja ndugu zao Vita tukawaadhibu. Kwa hiyo yale yale ndio, hamna kitu kilichobadilika. Unapozungumzia Vita Club unaizungumzia Yanga.
Unapozungumzia El Merreikh unazungumzia Yanga, unapozungumzia TP Englebert Mazembe unazungumzia Simba, unapozungumzia El Hilal Omdurman ya Florent Ibenge unazungumzia mnyama. Kwa hiyo Jumapili sitakuwa kwa ndugu yetu Ibenge, huo ndio ukweli, na tunawaombea dua bali wakute nyuma mwiko, huo ndio ukweli. Haina haja ya kuficha nini? Unaficha nini sasa? Kuficha ni dhambi. Unajua Mwenyezi Mungu anasema hamna mtu mbaya na atampa dhambi kubwa kama mnafiki. Sisi sio wanafiki watu wa Simba, sisi tuko wazi. Watuchukie tu. Na tunajua mechi zote wanatuchukia na mambo mengi wanafanya, lakini sisi hapa tunashinda. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ndio tunasimama naye. Kwa hiyo siku hiyo tutamuombea ndugu yetu Ibenge baada ya kumaliza jambo letu saa 3, saa 4 ndugu yetu Ibenge atacheza, tutatulia. Dua za mechi ya Bravo zote zitahamia upande wa pili.
Sawa basi, la mwisho labda malizie kama mwenyekiti wa tawi la Simba Mpira Pesa.
La mwisho nimalizie na mambo mawili muhimu. La kwanza, kama tawi la Mpira Pesa tuko bega kwa bega kuhakikisha timu yetu inapata matokeo dhidi ya Bravos Angola. Lakini la pili, tutakapopata matokeo dhidi ya Bravos ya Angola tutakuwa tumequalify kwa mara ya 6 mfululizo kuingia hatua ya robo finali. Tutawapokea wachezaji wetu kwa shangwe na tunawaahidi viongozi tutahamasishana siku ya tarehe 19 dhidi ya Constantine. Kila mwana Simba tunayemfahamu tutamhamasisha akate tiketi twende tukajaze Benjamin Mkapa tukiwa na maua ya kuwapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi chini ya mwalimu wetu Fadlu Davids. Kwa hiyo hilo viongozi wakae wakilijua, lakini wanachama na mashabiki waiombee dua timu yetu ifanye vizuri. Lakini la pili, waandae kabisa viingilio watakavyotajiwa na viongozi wetu kuelekea mechi ya tarehe 19 kwenda kuwapa maua wafalme wetu wa mpira ukanda wa CECAFA Simba Sports Club, wakiwa wameongoza kundi lao na wakiwa wamefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Hawajamtia aibu mama yetu wa nchi yetu, Rais President, mama yetu mlezi Samia Hassan Suluhu anayependa michezo. Na sisi Simba, kwa sababu mama anapenda michezo, tunampa furaha na raha. Tunamwambia hivi, tunaenda kuchukua pointi 3 Angola. Tunamwambia hivi, mama, mechi yetu dhidi ya Constantine tunaenda kwenye picnic tukiwa tunaongoza kundi letu na tumeingia hatua robo finali na tumewafuta Watanzania aibu ambayo wanaileta nyuma mwiko.
Basi nikushukuru sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.